Furaha wapata wewe, la langu silo. Naunguza jeraha nisonge mbele, la hali sio. Ah, yeah. But sometimes natamani heri niumwe kichwa nitapona kuliko moyo uvimbe kwa mapicha picha nayoyaona. Kweli sayari imegeuka chungu, hata moyo analala na ndugu, kile matengwa kisa miguu, hata babu wale mjukuu. Hivi ni yupi kikweli atafunza wengine? Ay, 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 ay. Wenda majira ya change tuseme mengine. Oh, no, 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 no. Nana lomiwe, oh, yeah. Nana lomiwe, yeah, yeah, yeah. Nana lomi, oh nana lomi, oh nana lomiwe. Oh, yeah, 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 yeah.
Domi, sasa mimi nadhani ushahidi ushaupata tayari na kila kitu kiko wazi. Sijui kama unasubiria nini tena sasa.
Amos, mimi naona nitakuwa vizuri tu. Ni maumivu tu ya mwili, lakini naona nitakuwa sawa tu. Sidhani kama kuna haja ya kulipiza kisasi.
Lakini Domi,
Morning class.
Morning.
How are you? Mbona hujafunga vifungo?
Nilikuwa nataka na joto mwalimu, tukakulala kutoka nje.
Ama unajiona umekuwa barobaro?
Hapana mwalimu.
Wewe bado ni mwanafunzi. Funga vifungo, hakikisha umetuck in your shirt. Yes. Mbona umelala darasani? Onesmus, si maneno tunaongea kila siku. Wakati wenzako wanajisomea wenyewe, wewe umelala. Umekesha disco matanga huko ati usikii vizuri. Baada ya somo langu nione staff. Alafu wewe tulikuwa tumezungumza kuhusu hizi nywele.
Tumeongea mwalimu.
Sasa mbona mpaka sasa sijanyolewa? Ni watoto. Baada ya somo langu mnione staff. Jana tulikuwa tumezungumza kuhusu somo la history na tukawa tumezungumza kuhusu missionaries, and we said missionaries are Joeli. Ni nini? Wakati mwalimu anafunza darasani, nyinyi mko busy kurushiana vikaratasi. Karatasi ilikuwa inaenda kwa nani? Nani?
Domi.
Ah, Joeli na Dominic, ngoje staff. Sasa hivi tupatane staff.
Iwe, yeah. Ah. Chozi la furaha wapata wewe, la langu silo. Naunguza jeraha nisonge mbele, la hali sio. Ah, yeah. But sometimes natamani heri niumwe kichwa nitapona kuliko moyo uvimbe kwa mapicha picha nayoyaona. Kweli sayari imegeuka chungu, hata moyo analala na ndugu, kile matengo.
Ingieni.
Wenzenu wakiwa darasani wanajisomea, nyinyi mko busy kwa kurushiana vikaratasi vya mapenzi. Baada ya klasi tubaki tujisomee. Nani alikuwa baki?
Domi.
Hakuna mtu mwingine wa kubaki naye darasani mpaka Dominic.
Ndio.
Joeli, wacha mchezo. Dominic, wachana na haya mambo ya wasichana. Zingatia shule hii tunakutegemea. Wewe ndio kinara wa darasa lile. Wachana na haya mambo bwana. Hebu nende darasani. Dominic, jiangalie. Hii hali yako inafaa uzingatie sana masomo. Vinginevyo utaumbuka. Nenda darasani.
Domi, mbona siku hizi hatuko close kama mwanzoni? Yaani kila siku zinapozidi kwenda mimi naona wazidi tu kunichukia.
Beatrice, nataka utambue mimi sina ubaya na mtu yeyote. Ni kumbukumbu tu za maisha ndio zimenifanya kuwa hivi. Ndio maana nimejichagulia tu kuongea kidogo na kusikiliza kwa sana.
Pole kaka, lakini hata mimi ningependa at least basi nijue hiyo historia ya maisha yako.
Beatrice, huwezi amini nililazwa hospitalini miezi 5. Na kibaya zaidi, nilifanya mtihani wangu wa kidato cha 4 nikiwa nimelazwa hospitalini.
Pole sana, hata mimi nauhisi uchungu unaopitia.
Sikubahatika kumuona mamangu. Japo babangu alikuwa ameniahidi kwamba angenipeleka kama ningemaliza kidato cha 4. Kwa bahati mbaya, Mungu aliamua kumchukua. Nilisikia vibaya sana.
Maskini Domi, ina maana unapata chakula kutokana na hii riski ya kushona viatu.
Mimi hupenda sana kujitegemea mwenyewe. Mara moja moja tu hupata kutoka kwa mjomba na shangazi, na mara zingine kwa serikali.
Domi, nataka ujue kuanzia leo wewe ni kama kakangu. Nitakusaidia kwa chochote kile, na ukiwa na shida yoyote usisite kuniambia, sawa? I always be here for you, sawa?
Asante sana dadangu.
Usijali.
Nimefurahi kwa hilo.
Karibu.
Lakini baba Asia, sikuja hapa kwa ajili ya malumbano. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya maelewano tu. Kumbuka tangu tulipoachana, uliahidi utamlea na kumtunza mwanao kwa mahitaji yake yote.
Lakini mimi naona najukumika, na kama majukumu yangu natekeleza. Mama Asia.
Mwezi mzima umepita, hujatoa hata shilingi yako. Wafikiria mimi ningetoa wapi pesa ya mtoto ya chakula? Tena waongea hata uone haya kabisa.
Sasa huu mwezi tu basi, mara nyingine mama kuwa na fadhila.
Ukibebwa bebeka. Gari nimekuachia, nyumba nimekuachia, watoto wanasoma bure shule. Hiyo bado fadhila huioni?
Mtoto atakula gari, mtoto atakula nyumba, eh? Kama majukumu ya kushinda, mimi naona bora serikali iingilie kati.
Isiwe hivyo Mama Kiasia, usifikie huko Mama Kiasia, kwani shida iko wapi?
Shida iko wapi? Mtoto ataka kula, mtoto ataka malezi, eh? Alafu wauliza shida iko wapi?
Nenda bwana Mama Kiasia, wewe kuja hapa.
Kwenda nitakwenda, kwenda nitakwenda, sikuja hapa kuishi, eh? Mwanamume gani?
Nenda nenda.
Shiti lenyewe la kushinda, eh? Mpaka leo shiti unalotumia bado ni hili, eh? Kisha alafu unajigamba unaweza kujukumika.
Yaani huyo Mama Kiasia timbwili timbwili timbwili, nilikuwa nafikiria nirudiane naye angalau tuwe kama baba na mama tulee mtoto wetu, lakini kwa hali hii nenda bwana, shiti si langu. Cha kisirani tu hapa.
Nana love me, oh nana love me, nana love me. Chozi la furaha wapata wewe, la langu silo. Naunguza jeraha nisonge mbele, la hali sio. Yeah. But sometimes natamani heri niumwe kichwa nitapona kuliko moyo uvimbe kwa mapicha picha nayoyaona. Kweli sayari imegeuka chungu, hata moyo analala na ndugu, kile matengwa kisa miguu, hata babu wale mjukuu. Hivi ni yupi kikweli atafunza wengine? Ay, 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 ay. Wenda majira ya change tuseme mengine. Oh